Ana mauzo agakombe ya bede, agakombe ya bede, agakombe ya bede.
Oh, babi, anga oh babile anga kombe ya yede oh babile. Yep. Karibu kwenye Mifa TV, ni mtangazaji wako hapa William Ebi Sampewi Latan aka Baba Sita Chiru. Kama nilivyowaambia, leo tarehe 25 ndo uzinduzi wa marathon Bede as a jogging kwa wakahaji wa Nyarugusu. Nadhani ambao tulikuwa pamoja siku ya jana mtakuwa mnalijua hilo, as ambao mshaona video mtakuwa mnajua kitu kama hicho. So mashindano kama nilivyowaambia yameanza siku ya leo tarehe 25. Yani mambo ni fire, mambo ni fire, mambo ni hatari kabisa. Ehe, kitu ambacho nataka kukwambie wewe ambaye umetazama kwa mara yako ya kwanza, unge subscribe, ku like na kushare ambako utakuwa tu umemaliza kuona video kama hii. Haya, so nataka nikupeleke kidogo nikuonyeshe jinsi gani waga tunafanya jogging, nikuonyeshe jinsi gani waga tunachangamsha mwili. Ya, kama kawaida unaambiwa kuwa ni kitu kizuri kufanya mazoezi, na vijana wengi tunazeeka mapema kwa kukosa mazoezi, na wazee kutoweka za kupoteza maisha kwa mili yao kukosa afya nzuri. Sasa hivi na kupeleka umuone ambaye anasimamia mashindano haya ya marathon kambini Nyarugusu. Asante.
Kiongozi kwa mazingira ya hapa ni wewe, unaitwa nani?
Naitwa Hussein Lisea.
Yes, ni mara ngapi labda mazoezi la ligi kama na hizi mnaziandaa?
Nafikiri tulikuwa kwenye kampeni ya kuhimiza kunako zoezi, na hii sio mara ya kwanza, na hii itakuwa ni mara ya pili, na ndio tukampata mdhamini wetu ambaye anaitwa Saidi hapo Canada, akaona ni vyema sana tuendelee kufanya jambo kama hili ili watu wajue nini maana ya zoezi.
Yes, lengo labda la kuandaa haya mashindano ni nini hususan kwa vijana wa kijiji cha Bedee Mauzo?
Asilimia kubwa lengo letu sio kwa wanaume tu, hata kwa wanawake vile vile. Tupo kwenye kampeni ya kuhimiza kunako zoezi, maana zoezi ni muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu.
Kwa idadi labda ya washiriki na ligi itakuwa inaendeshwa vipi?
Yapo makundi 8 na kila kundi kuna washirika 4. Ina maana wanakimbia, watakatoka wa kwanza na wa pili, naenda nao 16 bora mpaka atakapofika finali.
Ya makundi mechi ni moja, yani leo wanapita wawili lakini pia wawili wanabaki.
Sawa, maana pa day tunaweka ni kundi moja. Kama leo itaanza kundi A ambayo washirika ndio mshawaona, kwa wanaenda wakipita wawili tunaenda nao 16, wawili wanabaki.
Yes, mzunguko unakaaje? Watazunguka kwanza hapa wapi mpaka wapi?
Mzunguko wanaanzia kituo Center 1 hapa tulipo, wanaenda kona Betrua, wanaenda kona Itrua dispensary kule, kituo geti ya pili huku chini njia kuna Nyarugusu kijijini mpaka hapa Center 1 vile vile. Na maana ndani ya dakika 50 mshindi mmoja au aishafika hapa.
Yani bila ya mshindi utaratibu unakaaje?
Maana kuna bonus kwenye kundi, wapo watu wanne. Atakayefika wa kwanza ana bonus, wa pili ana bonus, wa tatu ana bonus, vile vile na wa nne ana bonus. Sasa basi niliwaambia kuwa wote wanne wakichelewa ndani ya dakika 50 kwa zile bonus wanakosa na kundi nzima wanashuka, watu waenda kwenye ile 16 bora. Kwa hiyo ni jukumu lao wote kupambana, mmoja wao afike wa kwanza atajipatia bonus nzuri, na mmoja wao jitahidi sana kuchukua nafasi ya kwanza ili kana kwamba aende ndani ya 16 bora.
Yes, washindi wa mwisho wale watakuwa ni wangapi?
Maana makundi ni 8 na hisi hao washindi wa mwisho wanaweza kufika 8 na hisi.
Ni mshindi wa kwanza mpaka wa nane.
Ndio.
Wadau zimekaaje kama vile tuzo ambazo watakuwa wanapewa?
Ni package ambayo imefungwa kiasi kwamba akishakuwa amepata nafasi akija akifungua ataona surprise yake, maana package ziko tofauti tofauti.
I say, kama ulivyosikia huyo hapo anaitwa Hussein, yeye mwenyewe ndio msimamizi hapo ambaye yuko kambini Nyarugusu sasa hivi. Nasi umemwelewa, amedadavua jinsi gani mashindano haya yanavyoenda, sheria zake zikoje. Na sasa hivi ngoja nikuletee wahusika ambao wanashiriki na ambao wameshiriki siku hii ya leo, siku ya uzinduzi. Haya, asanteni sana, mtawajua kwa majina, watajitambulisha wenyewe. Karibuni.
Kwa majina naitwa Laurent, natokea Bede. Leo nakuja kuhamasisha mashabiki wangu mliokuwa Ulaya huko. Nawatakia heri ya mashindano haya, kama kuja kuchukua tu ni hela. Mashindano kama haya mimi najiita Max Dimigos na najipatia ni pointi mwenyewe tu.
Okay, assalamu alaikum ndugu zangu. Mimi ni Frank Young, Mr. Siu.
Ni moja kati ya washirika wa hii jogging ambayo inaenda kuanzika leo. Okay, naishi Bedee hapo hapo. Ukinitafuta ulizia tu Sio Ronaldo na uhakika kushinda mashindano kwa 100% kabisa.
Mzee wa
Sio.
Jina naitwa Daniel Ramadhani, ni mshiriki wa jogging.
Achana na huyo ni refu.
Nataka kuwakilisha tu.
Baba Sita. Hao ni baadhi ya washiriki ambao wanakwenda kujumuika nasi siku baada ya siku nyingine. Hao ni ambao wameshiriki siku ya leo na kuna wengine utaona siku ya kesho. Mazoezi yote aidha mashindano haya utakuwa unayaona kupitia Mifa TV. Yap, ngoja nikwambie kitu. Usinioni hivi mwanangu, mimi nayaweza mashindano, nayaweza mbio, naziweza mwanangu, mbio naziweza, naziweza, naziweza mbio. Yap. Hii ni Mifa TV, tufuatilie, subscribe, kulike na kushare ili kuendelea kujipatia taarifa mbalimbali. Asante sana ndugu yangu. Na kwenye Instagram tunatumia Mifa TV, TikTok tunatumia Mifa TV. Nenda kwenye channel yetu ya YouTube Mifa TV, subscribe na mambo mengine yanakuja. Asante sana kwa kutufuatilia. Ciao!